Wale watu wanaongea sana hawana kazi. Watu wengine wanaongea sana hawana kazi. Hata wengine wako na perepere mingi hapa. Siku ile walikuwa na viti kubwa hawakuita wasanii. Siku ile walikuwa na viti hawakupigania nyinyi. Waliwapigania. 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 Yeah. So sisi, thank you. So sisi, we talk less, we work more. Na mimi nataka mniulize maswali. In another one year you'll see how we'll have transformed the creative economy sector. Because it is possible. We want to put more money in the pockets of artists, of content creators, of musicians. Sio wakora hapa kunyanyasa nyinyi na alafu wanajifanya ati sijui court order, sijui wana maarifa, maarifa gani? Si tumeona watu wengi jameni? Yeah? Wahame wasihame? Waone fire. Waone fire. Waone fire. Bas, kwa hivyo what we are going to do in the creative industry is to stand firm, to fight those cartels. And we tell them similarly, just like the sugarcane cartels and the coffee cartels and the tea cartels, mambo ni matatu, they must pack and leave. They must stop sucking the blood and the sweat of creative artists and allow artists to benefit from their sweat. So, our collective management organizations ambao wanakula mishahara kubwa kubwa, wanaenda kutafuta court order ya kusimamisha vile serikali inataka, waambiwe tumeona wengi. Yes, this time round, this time round, there is no shortcut. There is no maneuver. There is no escape route. They must leave. Na mambo ni mangapi? Na mambo ni mangapi? You cannot be earning a million shillings. And then mwenye ameimba ile wimbo ambayo unasimamia, unampatia shilingi 2. It's not possible.